Kuna mambo ya msingi ambayo sisi kama wananchi tunatakiwa tuyazingatie, kwa sababu hali hii pia inaendana na milipuko ya magonjwa, kwa mfano ugonjwa wa kipindupindu, na kama ambavyo serikali imeshaeleza maeneo mengi yameshakuwa na changamoto ya mlipuko wa kipindupindu. Kwa hiyo kutokana na hali ambayo iliyopo sasa hivi, tunatakiwa tuchukue tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauanzi katika maeneo yetu kiasi ambacho inaweza kuleta athari kubwa sana. Lakini pia sisi kama manispaa na kama wilaya tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali, kwanza kufika kwenye maeneo ambayo yana changamoto kubwa, lakini pia kuhakikisha tunatoa elimu kwa wananchi kuhusiana na swala la kujikinga na tahadhari ya ugonjwa wa kipindupindu. Lakini pia katika maeneo ambayo ni hatarishi tumeendelea kumwaga dawa ambazo zinasaidia kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali hiyo. Kwa hiyo swala la elimu tumeshatoa kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia tumeshirikisha uongozi katika ngazi zote kuanzia wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani, lakini viongozi pia mbalimbali wa madhehebu ya dini, lakini pia viongozi wa kijamii na vikundi vya kijamii kuhakikisha kwamba taarifa zinafika kila mahala. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwahimiza kwenye masuala ya usafi. Usafi ndio jambo pekee linaweza kutusaidia katika kuhakikisha kwamba tunaepuka hali hii ya magonjwa ambayo inaendelea, lakini pia kutokana na athari hizi ambazo tunazo, kuzibua mifereji, kuhakikisha maji yanakwenda katika mikondo inayotakiwa, lakini pia kuhakikisha kwamba kila mmoja ana wajibu wa kufanya usafi, kwa sababu swala la usafi linatakiwa liwe ni jambo la kudumu, sio swala la kufanya kwa dharura kwa sababu labda ya milipuko ya magonjwa, kwa sababu usafi wa kila mara na kujenga tabia ndio inaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba tunaweza kwenda vizuri katika kudhibiti magonjwa ya mlipuko. Lakini pia tushukuru maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu kuanzia jana tumeendelea na kazi ya usafi na leo pia tunaendelea na kazi hii. Imefanyika kwa mafanikio makubwa sana, kata zote na mitaa yote jana imeendelea kufanya kazi hii, na jana pia tulikuwa na zoezi hili kama wilaya pale Feri na kazi imefanyika vizuri sana, lakini na leo kazi inaendelea kama ambavyo maelekezo yalikuwa yametolewa. Wito wangu ni kuhakikisha kwamba tuwe na usafi ambao ni endelevu, na sisi kama viongozi wa wilaya tukishirikiana na Mheshimiwa wilaya tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatoa elimu, lakini pia tunatoa support katika maeneo ambayo yanahitaji support ya kiasi kikubwa. Lakini pia taasisi mbalimbali za serikali na zenyewe zimeendelea kutekeleza majukumu yake, wakiwepo wenzetu wa TARURA, wenzetu wa TANROADS, na kwa maana ya serikali katika muunganiko mkubwa wa pamoja kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hali ambayo imejitokeza.
Lois Samueli Mwasaga ni kaimu dasi na nawakilisha ofisi ya mkuu wa wilaya Kigamboni. Katika agizo la Mheshimiwa Rasi wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, aliagiza usafi ufanyike ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kwa wilaya zote tano. Katika wilaya ya Kigamboni tumeanza jana tarehe 23, zoezi la usafi limeenda vizuri kwa kata zote 9, na leo hii tuko hapa Tungi Mnadani, maarufu ni njia panda Darajani, tunahitimisha zoezi hili la usafi. Kwa kweli tunashukuru makundi mbalimbali yamejitokeza, wananchi, vyombo vya ulinzi na usalama, watumishi wa serikali, watu wa maeneo ya jirani. Tupo, zoezi limeanza vizuri asubuhi, na kama alivyoshauri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwamba zoezi hili la usafi liwe endelevu ili kuondokana na magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na magonjwa mengine yote yanayosababishwa na uchafu. Usafi kwa mkoa wa Dar es Salaam inawezekana sana, na sisi kama wilaya ya Kigamboni tunalifanya hilo kwa vitendo. Tumeanza jana rasmi, leo tunahitimisha kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, lakini litakuwa ni zoezi endelevu kwa wilaya ya Kigamboni kwa sababu Kigamboni safi na salama ni fahari yetu. Kigamboni safi na salama inawezekana. Tunaendelea kufanya usafi, tutaendelea kuhimiza wananchi waendelee kufanya usafi ili Kigamboni iwe safi kabisa na tuondokane na magonjwa ya mlipuko.
Naitwa Asha Abdalla, ni mkazi wa Vijibweni Soweto. Tupo hapa kwa kufanya usafi wa mazingira na si leo tu. Kila baada ya mwisho wa mwezi huwa tunafanya usafi. Kwa hiyo nawaambia Watanzania wenzangu Tujitokeze kwa wingi katika mazingira ya usafi. Usafi ndio kila kitu kwa jamii, maana bila usafi hatutokuwa salama. Kwa hiyo Watanzania tujitokezeni, tuje tufanye usafi kwa pamoja.
Naitwa Banyanga Juma Banyanga, ni kaimu mtendaji wa kata ya Vijibweni. Kama tunavyofahamu swala la usafi ni swala mtambuka na magonjwa yote ya mlipuko yanasababishwa na tatizo la uchafu. Kwa hiyo kama vile mtendaji, napenda kuhamasisha wananchi tuwe na tabia ya kushiriki masuala ya usafi. Hata ili swala tunalozungumzia janga la macho, lote hilo ni uchafu, kwa sababu utapokuwa tuna tamaduni ya kunawa kwa maji tiririka pamoja na maji ya moto, huwezi kuugua macho, kwa sababu mtu atapokuwa amekushika ili bakteria aweze kukupata ni lazima uwe nao kwenye mikono. Kwa hiyo mimi nachosisitiza wananchi wa wilaya ya Kigamboni kwa ujumla kwamba tuhakikishe kwamba tunaunga mkono juhudi za serikali katika swala la usafi ili tuweze kuepuka masuala mazima ya magonjwa.
Jina naitwa Zakaria Mkundi, ni diwani kutoka kata ya Vijibweni ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza nishukuru mahudhurio ya idadi ya watu waliojitokeza kwa siku yetu hii ya leo kujumuika nasi katika zoezi zima la usafi ndani ya manispaa yetu, hususani maeneo haya, na leo wako hapa Vijibweni tunafanya usafi na idadi kubwa hii ya watu. Lakini nishukuru tamko la mkuu wa mkoa. Tamko la mkuu wa mkoa limekaa vizuri, watu wamejumuika kwa wingi na tunafanya usafi, na nipongeze haya matamko kwa sababu wakati mwingine watu tunakuwa tuna claim tu mpaka siku ya Jumamosi ndio siku ya usafi, lakini usafi pale unapoona hali ya mvua imekuja ilikuwa ni taban bin hoi. Sasa na mkuu wa mkoa amejiongeza kwamba kwa sababu ya mifereji yetu maeneo yote, yani uchafu umekuwa umehamishwa, mkuu wa mkoa akaona hamna haja kusubiri siku ya Jumamosi. Mimi kwa fikra zangu kama sasa tufanye kazi, tufanye usafi siku ya leo. Kwanza ni barabara zetu na mifereji leo tumeifukua, maji yanaenda vizuri. Na mvua nadhani nazo zinanyemelea. Kwa hiyo usafi huu umesaidia sana kwa yale maeneo yote ambapo baada ya uchafu kutoka baadhi ya maeneo kusogea barabarani na kuweza kuziba maeneo. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa kwa tamko lake hili. Na sisi tunamuunga mkono, tuko naye pamoja kwenye hili jambo.
Naitwa Jesse Abidan Mlaki, ni kaimu mkuu wa kitengo cha usafi wa mazingira na udhibiti wa taka ngumu. Zoezi la usafi wa mazingira ni zoezi endelevu ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni, lakini pia ni swala la lazima, sio swala la kubembelezana, kwa sababu sheria zipo wazi zinakutaka mazingira yako yaweke yawe safi, ambayo inatupelekea mazingira kuwa ya kuvutia, lakini pia kutuepusha na magonjwa. Sasa hivi tuna mlipuko wa magonjwa ya kipindupindu na magonjwa mengine ya macho na kadhalika. Kwa hiyo tunapofanya usafi wa mazingira inatuepusha na hayo magonjwa mbalimbali.